Sababu ya pili inayopelekea katika su'ul fahm ikhwani ni akhdhu juz'in min alhadith wa tarku aljuz' al-akhar. Ni fulan min an-nas amezungumza maneno. Sasa inakuwaje mimi maneno yale nimeyafahamu vibaya? Ni kwa sababu mimi nimeamua, nimetaka mimi kuchukua baadhi ya yale maneno aliyozungumza na mengine kuyaacha kwa kusudi. Sasa nikifanya hivyo bila shaka nitakosa kufahamu maneno ya mwenzangu alivyozungumza. Amesemaje ustadh hapo? Sababu amezungumza maneno kadhaa, katika yale maneno kadhaa aliyozungumza nikatafuta kipande ninachokitaka mimi nikakikata. Nikazungumzia kile kipande kile kwamba hapa hapana, pana makosa hapa jamani. Ili hali lau wewe ungekwenda mbele ukachunga amana ilmia, ukachunga amana ya kielimu na ukaweka ikhlas mbele, ukatoa hawa ya nafsi mbele, utakuja kukuta kwamba hapana, haya maneno yako sawa, haya maneno yako katika mizani na vipimo vya kielimu. Ni wewe tu uliamua kukata kipande cha maneno, kimekatwa pap, alafu kinajazwa jawabu, ili hali ile jawabu hailingani na yale maneno lao utayasikiliza kamili. Niwapeni mfano ambao wakati nawaambia maneno haya mfano huu umenijia sasa hivi. Kule nchini Saudi Arabia, khatibu wa Ijumaa aliingia katika msikiti wake wa Jumaa, akapanda juu ya membari yake kama kawaida. Baada ya salam na adhan akaanza khutba, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh, himdi thana ala Allah wa salatu ala rasuli sallallahu alaihi wasallam. Akaanza kusema, jamani, kuanzia Ijumaa inayofuata msikiti wetu huu tulioko hapa, tunawaomba watakaoruhusiwa kuja kuswali ni wenye mji peke yao. Watakaoruhusiwa kuja kuswali ni wenye mji peke yao. Kwa hivyo wasiokuwa watu wa mji wasije kuswali hapa msikitini kuanzia Ijumaa ijayo, tafuta msikiti mwingine. Yani mimi nije hapa katika hii member, mfano mimi ni mkazi wa hapa, alafu nije niseme kuanzia Ijumaa ijayo, huu mtaa unaitwaje ustadh? Ngamiani hapa. Niseme kuanzia Ijumaa ijayo jamani, watakao swali Ijumaa hapa katika msikiti ni watu wa Ngamiani hapa peke yao. Kuanzia Ijumaa ijayo kama wewe utoke hapa Ngamiani usiswali hapa na sisi, tutakutoa kuswali kwingine. Kisha yule khatib akasimama kidogo, akatoa fursa ya watu kuyapokea haya maneno na kujaribu kuyafahamu na kuangalia anaweza, wale jamaa wanaweza kuyabeba vipi. Mimi nasema na yakini, lao kama ingelikuwa si khutba ya Ijumaa, jamaa wangelimshambulia sana. Lakini bahati ilikuwa ni khutba ya Ijumaa, huwezi kuzungumza, uruhusiwi. Kwa hivyo nakaa kimya. Sasa na yeye akachukua ile advantage kwamba jamaa wako kimya. Sasa baada ya kumaliza yule sheikh kaendelea mbele. Na najua wengi wenu kwa sababu nimesimama hapa hamjafahamu amesema nini na kwa nini amesema hivi. Sema sheikh, mbona analeta unsuria tena katika msikiti? Maneno gani sasa? Huu ni Uislamu gani sasa? Sasa mbele sheikh akasema hivi, je, mumeyasikiaje hayo maneno? Nimewapa, nimeyazungumza, nikawapa time, nikawapa muda kidogo kuyabeba na kuyajaribu kuyafahamu. Mumeyasikiaje? Hapana shaka kwamba mmeyasikia maneno kwa uchungu. Kwa hivyo basi, ikiwa haya maneno mmeyasikia kwa uchungu katika swala ya Juma ya ibada, kwa hivyo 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 huo uchungu tunautaka muhisi katika nyanja zingine zetu zote za kimaisha. Yoyote ambaye ni mwenye mji na asiyekuwa mwenye mji, huyo ni mwanadamu Muislamu kama sisi. Kwa hivyo risala yake ilikuwa ni kwamba kwa nini tubaguane? Kwa nini tunatofautiana? Tunawekeana hawajiz, tunawekeana fawariq, unsuria, qabalia, usulia au lughawia, zozote zile zitakazokuwa. Kwa nini tuwekeane hizi hawajiz na fawariq?
Na sisi wakati Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu, na ametuambia al-ma'sum sallallahu alayhi wasallam kullukum min adam wa adam min ايش? Min turab. Yote nyinyi kutoka kwa Adam, na Adam ameumbwa na mchanga. La farqa li arabiyyin ala a'jamiyyin wala li abyad ala aswad wala li ahmar ala abyad. Hakuna tofauti ya mwenye ngozi nyeusi juu ya mwenye ngozi nyeupe, ya Mwarabu juu ya asiyekuwa Mwarabu, kadhaa na kadhaa. Hizi ni tofauti za kibinadamu ili sisi tupate kuelewana na kujuana, ni taarafu, lakini sio maadili ya kubaguana katika mambo yetu ya kimaisha, katika mambo yetu ya dini, katika mambo yetu na mifumo yetu inayotakiwa tuifuate kulingana na mafundisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala mtume. Sasa tuje katika mahali shahidi. Hii kisa kwa nini nimekitaja? Nimekitaja nataka kuwapa mfano wa mtu kukata maneno ukaacha mengine ukachukua mengine. Huyu Sheikh alienezewa hii clip yake vibaya sana. Hata mimi ni miongoni mwa wale nilipata. Lakini alhamdulillah mimi kwanza nilipata clip yake kamili yote. Nikafahamu alisema nini. Baada ya muda kidogo nikatumiwa clip yake huyu shekhe huyu maskini. Anazungumza, jamaa wamekata ile sehemu ya kwanza wakaikata. Ile sehemu kwamba jamani kuanzia Ijumaa ijayo asije kuswali katika msikiti huu asiyekuwa Msaudi. Kakatwa pap. Haya inaweza. Sasa wewe Muislamu ukifunga ile clip, unaona Wasaudi hao. Unaona mawahabi hao, unaona. Sasa dini gani sasa hii? A'udhu bi astaghfirullah. Jamaa walipiga astaghfirullah nyingi sana. Astaghfirullah. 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 Sasa kisa na sababu ni amekatiwa maneno yake. Na yule aliyefanya hivyo, mimi sina shaka hata kidogo kwamba amefanya hivyo kwa kusudi. Maana huyo aliyefanya hivyo amekwenda katika clip, amesikiliza mwanzo mpaka mwisho, akasema ngoja nibabaishe watu, ngoja nimharibie jina, akafanya ile aliyofanya. Akachukua kipande cha kwanza akakikata, chingine akakitupa mbali, akaeneza. Kikaenea mno sana. Sasa wewe sawirisha, lao hujapata ile clip yake kamili, ukaja ukamuona yule shekhe barabarani, wewe ulikuwa utajenga fikra gani? Umemwona yule shekhe barabarani pale, ndio huyu hapa, huyu ndio mwenye ile clip, ndio yule tukasema astaghfirullah, ndio huyu jamaa ndio. Wewe utakuwa na fikra gani? Salamu utamtolea kweli? Pengine hata utampita. Sasa yote haya ni kwa sababu amefanyiwa dhulmul maqal, dhulma ya maneno, ameonewa na amefanyiwa dhulma katika maneno yake. Na huyu aliyefanya hivi mas'ulun amama Allah tabaraka wa taala. Asione kwamba ndivyo ashafanya mambo yameisha. Hajaisha. Ana kesi na Allah jalla jalalu kwa haya aliyoyafanya. Maana ni khiana. Si mambo madogo. Hii ni khiana la shak. Khiana ilmiya na khiana fi adami adai al-amanat.